Naam, assalamu alaikum popote ulipo mpendwa mtazamaji wa Shohadaa Media. Natumai ubuheri wa afya. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha madrasa zetu, kipindi ambacho kitakupa fursa ya kufahamu yale machache kati ya mengi ambao ulikuwa hauyafahamu kupitia wanafunzi ambao tunakutana nao katika madrasa. Mimi ni Latifa Mohamed, nitakaye kuongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati. Lakini kwa siku ya leo tuko katika Madrasatil Haura ambayo iko katika jiji la Arusha, maeneo ya Kwa Morombo. Na hapa tutapata kufahamu wanafunzi wanachojifunza, lakini pia tutazungumza na walimu kuhusiana na masomo ambayo wanafundisha katika madrasa hii. Andamana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Na hii ni Shohadaa Media.
لأنه يقتادني حرا إلى عليائي. فسرت.
Aina mpendo mtazamaji, kama ambavyo hapo awali nilikufahamisha, katika madrasa hii tutaweza kujifunza mambo mengi ambayo ulikuwa hauyafahamu yale ya msingi, na pia nilikufahamisha kuwa tutazungumza na walimu pamoja na wanafunzi katika madrasa hii. Na hapa mbele yako mpendo mtazamaji, niko na mwalimu ambaye anafundisha katika madrasa hii, Madrasatil Haura. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpendo mtazamaji anatamani kufahamu labda wewe ni Sheikh nani?
Mimi ni Sheikh Salim.
Labda katika madrasa hii wewe ni nani?
Mimi ndo ustadhi wa hapa, ama unaweza ukaniita pia ndo mwalimu wa madrasa hii.
Naam, shukran. Labda katika madrasa yako inaitwa Madrasatil Haura. Labda mpendo mtazamaji angepaswa kufahamu labda Haura lina maana gani, maana ya jina la Haura?
Haura ni moja katika majina ya Bibi Fatima Zahra alayha salam, kama ambavyo sote tunafahamu kwamba ana majina mengi na matukufu. Katika miongoni mwa majina hayo ni pamoja na hili jina la Haura. Na maana halisi ya Haura ni kwamba ni mwanadamu ambaye si kama mwanadamu wa kawaida. Yaani tunapomzungumza Bibi Fatima Zahra ni mwanadamu kimaumbile kama ambavyo tunavyomfahamu, lakini ni kwamba si kama mwanadamu mwingine. Kuna vitu ambavyo anavyo yeye kwa watu wengine ama kwa wanawake wengine hawana, na tunaweza tukasema pia kwa wanadamu wengine wote pengine hawana, na ndio maana akaitwa Haura al-Insiya, kwamba ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu wa kawaida.
Naam, shukran. Umeweza kutufahamisha kwa uzuri kabisa jina la Haura. Mpendo mtazamaji, kama ambavyo ulikuwa na mashaka kuhusiana na jina hili la Haura katika madrasa hii, basi shekhe ameweza kutufahamishia kwa uzuri kabisa na pia ametufafanulia kwa undani maana ya jina hili la Haura. Labda shekhe, labda unaweza kutufahamisha historia fupi ya madrasa hii tokea ilipoanza hadi sasa mlipofikia?
Taban, madrasa hii imeanza kuanzia mwaka wa 2011 na palikuwepo na maustadhi ambao walionitangulia mimi. Alikuwepo Ustadhi Abu pamoja na mwenzake aliyofahamika kama Ustadhi Khamis, lakini baada ya hapo, kwa sababu ilichukua kipindi fulani hivi kirefu, miaka kama 4 au 5, mpaka 2015 alipoondoka Ustadhi Khamis kwa ajili ya kwenda kujiendeleza zaidi kielimu. Lakini baada ya hapo, mwaka uliofuata wa 2016 aliondoka Ustadhi Abu naye kwenda kujiendeleza kielimu zaidi. Lakini kabla ya mimi sijafika hapa, walikuwepo maustadhi ambao waliopita wawili pia, walifahamika kama Sheikh Saidi, lakini alikuwepo pia na mwenzake aliofahamika kama Sheikh Abdallah. Hawa hawakumaliza hata mwaka mmoja, kwa sababu moja ama nyingine waliweza kuhamishwa katika baadhi ya madarisi zetu.
Na nikafuata mimi kuanzia mwaka ule ule 2016. Kuanzia wakati ule mimi ndo nikawa mwalimu wa hapa, nikawa ustadhi wa hapa. Kwa hivyo sasa hivi ninao miaka kama si mitano ama sita, kitu kama hichi, nikiwa katika madrasa hii.
Naam, shukran. Labda tokea mlianzisha madrasa hii mlikuwa na majengo haya au labda kuna sehemu mlipitia hadi mkafikia hapa?
Kiuhalisia madrasa ilianza kwenye baadhi ya sehemu tu za watu, kama ambavyo madrasa nyingi mara nyingi huwa zinavyoanza, ni sehemu tu inakodishwa, kama ni chumba kidogo, madrasa inaanzishwa, watoto watano, wanne, sita, 10, inafika wakati inakuwa mpaka panajengwa kituo. Nafikiri madrasa nyingi zimeanza kwa sampuli hiyo au kwa muundo huo. Kwa hivyo baada ya kuanza kwa wanafunzi wachache, baadaye palijengwa kituo mwaka huo 2010, 2011 ndipo walipoanza maustazi rasmi kuanza kufundisha.
Naam, shukran. Labda shekhe, kuanzia ulipoanza wewe kulikuwa na wanafunzi wangapi hadi sasa hivi kuna wanafunzi wangapi?
Taban, wakati mimi nakuja hapa, wanafunzi kwa kweli walikuwa tayari wameshagawanyika. Wanafunzi tayari walikuwa tuseme washaanza kupotea, kwa sababu katika kipindi ambacho wale maustadhi walivyoondoka hapakuwa na mwalimu rasmi wa moja kwa moja. Kwa hivyo wapo ambao waliohamishwa madrasa, wapo ambao walipotea tu moja kwa moja wakawa hawajulikani walipo, kwa maana ya kwamba hawaji madrasa. Lakini nilivyoingia mimi, kitu cha kwanza nilichokifanya ni kuanza kuwakusanya mmoja baada ya mwingine, kwa maana ya kwamba kuwafuatilia katika majumba yao, nyumba moja baada ya nyingine, na nilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwakusanya wanafunzi. Kipindi hicho ambacho mimi nakuja hapa walikuwa wanafunzi wasiozidi 25. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepiga hatua moja mbele, tunao wanafunzi zaidi ya 45. Ni kwamba pamoja na hivyo unavyowaona, wapo ambao hawajaja leo madrasa, wapo ambao wengine wamesafiri. Kwa hivyo tunao wanafunzi wengi kiuhalisia, lakini changamoto zipo inshallah.
Naam, labda shekhe, kutokana na wanafunzi ambao uliwakuta walikuwa wanapotea, labda mbinu ambazo umetumia katika kuwafuatilia katika majumba yao, labda vipi mwitikio wa wazazi wao kuhusiana na madrasa?
Kwanza kabisa nilichokifanya mimi ni kuanza kuwatembelea katika majumba yao. Moja ya mbinu ambazo nilizotumia ni kwamba niliwafuatilia katika majumba yao, lakini kuwaalika madrasa hapa na tukafanya kikao na wazazi. Kuanzia wakati ule tukaelezana mengi, mikakati na mipango na maendeleo ya watoto. Kwa hivyo kwa kweli waliitikia. Ikafika wakati sasa wanafunzi wao wakawa wanakuja madrasa na tukawa na ushirikiano baina ya wazazi na mwalimu. Moja katika mbinu ambazo nilizotumia ni hizo.
Na mashallah, kama kuna ushirikiano baina ya wazazi na walimu, panakuwa na elimu bora na mwalimu pia anakuwa na moyo wa kuwafundisha wale wanafunzi. Lakini shekhe, bado tukiendelea, tunaendelea na kipindi chetu, lakini labda ni vipi changamoto ambazo umepishana nazo katika kuwatafuta watoto mpaka sasa hivi?
Changamoto zipo. Changamoto zipo kama ambavyo mnavyofahamu na mtakubaliana na mimi kwamba changamoto katika kila jambo zipo. Hususan katika jambo hili la tablighi, changamoto ni nyingi. Kwa sababu wazazi wengi inafika wakati wanajisahau, wanahisi kwamba pengine watoto wao hata isipotokea wakaenda madrasa hakuna wanachohasirika nacho, kwa maana hakuna wanachopata hasara. Kwa hivyo inahitaji juhudi sana kuwatengeneza wazazi wa kuamini, lakini waamini pia kile ambacho wanachokifundisha kwamba kina manufaa kwao na kina manufaa na watoto wao.
Changamoto ambazo tunazopitia ni kwamba wakati mwingine watoto hawaonekani madrasa kwa sababu ya shule namna ambavyo zinavyowabana. Inafika wakati sasa wazazi wanashindwa kuwasukuma watoto wao madrasa kwa sababu wako busy zaidi na elimu hii ya kisekula. Inafika wakati hasa katikati ya wiki watoto unaweza kuwafundisha wasiozidi 10, na hii ni kwa sababu na hata hao unawafundisha pia ni watoto wadogo sana kiasi kwamba wale wakubwa wako mashuleni. Na inafika wakati pia mtoto anapokuja kutoka shuleni, labda ameenda nyumbani, pengine mzazi anaweza akampatia kazi, anaweza akampa sijui vyombo aoshe, mwingine anaweza akamwagiza pahali. Kwa hivyo nafika wakati inakuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kuwakusanya kwa wakati sahihi na kuwafundisha kwa wakati sahihi. Lakini tunashukuru Mungu zinapofikia siku kama hizi za weekend, Jumamosi na Jumapili, pamoja na kwamba wapo ambao pia wanakosekana katika masiku haya, hasa masiku ya Jumamosi, bado wanaendelea kwenda shuleni. Na cha ajabu zaidi hata ni sasa hivi walivyo wako katika likizo, bado kuna ambao wanakwenda mashuleni. Lakini tunajitahidi katika hilo na Mwenyezi Mungu inshallah atatia taufiki katika hili.
Naam, shukrani Shekhe, lakini pia pole kwa changamoto ambazo unakutana nazo kuhusiana na wanafunzi kuweza kuhudhuria kwa wakati. Lakini pia Shekhe, ni ushauri gani ambao unaweza kumshauri mzazi, mlezi, pia jamii kwa ujumla?
Nachoweza mimi kuwashauri wazazi ni kwamba suala hili la madrasa lisiwe ni jambo la ziada, lakini lisiwe ni jambo tu ambalo linamhusu ustadhi, bali jambo hili kila mmoja kwa nafasi yake, sawasawa ni mzazi wa kiume, sawasawa ni mzazi wa kike, sawasawa ni mwalimu pia anawafundisha hao watoto na hata watoto wenyewe pia, kila mmoja ana nafasi yake katika kulisogeza jambo hili mbele. Nachotaka kuwashauri ni kwamba walione jambo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, na pindi wanapowatoa watoto wao kuwapeleka madrasa, si tu kwamba wanapata thawabu watoto wao, bali hata wao wenyewe inakuwa ni sababu ya kuweza kuepushwa na moto kwa sababu ya mtoto wake amempeleka madrasa. Mengi mazuri huwa yanaonekana baadaye na si sasa hivi. Kwa wakati huu pengine mzazi anaweza akaliona ni jambo lisilokuwa na faida, ni jambo ambalo la ziada, halina maana yoyote kwa sasa hivi, lakini kiuhalisia hili ni jambo ambalo lina manufaa hapa duniani, lakini pamoja na akhera kwetu sisi sote kwa ujumla wake.
Naam, shukrani. Mpendwa mtazamaji, nilotoka kuzungumza naye hapa ni Sheikh Salim ambaye yuko katika madrasa hii ya Madrasatul Haura iliyoko jijini Arusha maeneo ya Kwa Morombo. Sheikh ameweza kutufafanulia yale mengi ambayo tumeweza kuzungumza naye kwa uzuri kabisa. Mimi ni Latifa Mohamed, niliotoka kuzungumza naye ni Sheikh Salim. Endelea kusalia nasi. Niko na wanafunzi hapa, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unawaona. Wanafunzi, assalamu alaikum. Kaifa alhal? Shukran. Kwa siku ya leo mnaweza kutusomea nini? Kwa sauti? Vyote hivyo mnaweza kunisomea eh? Ena mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umewatazama, hawa ndio wanafunzi ambao wako katika madrasa hii Almadrasatul Haura, iko pembezoni kabisa mabarabara ya kwa Morombo jijini Arusha. Wanafunzi hawa wametutajia masomo ambayo wataweza kutusomea kwa siku ya leo. Basi matumaini yangu utaweza kujifunza kupitia masomo ambayo wanafunzi hawa wameweza kujifunza. Upande wangu niko na mwanafunzi ambaye ni binti, tutazungumza naye ili kuweza kufahamu katika madrasa hii ana muda gani na ni yapi ambaye amejifunza na ni kipi kwa siku ya leo anaweza kutufundisha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Khadija.
Madrasa hii una muda gani tokea umeanza?
Miezi.
Labda tokea umeanza kuna tofauti gani?
Hamna tofauti.
Tokea ulivyoanza ulikuja unajua?
Hapana.
Na sasa hivi?
Najua.
Basi hiyo ndo tofauti. Ulikuja haujui lakini sasa hivi unajua. Kwa siku ya leo unaweza kutusomea nini?
Quran.
Aya, tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya illa al-adhkan fahum mukmahun. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya rahmana bil ghaib fabashshir bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fil imamil mubin.
Tumpongeze kwa kusema mashaallah jazakumullahu khaira. Kwa sauti mashaallah jazakumullahu khaira. Mpendwa mtazamaji, mtoto huyu ameweza kutusomea surati Yasin kwa uzuri kabisa. Natumai umeweza kujifunza na pia unaweza kujifunza kupitia wanafunzi hawa ambao niko nao kwa siku ya leo. Upande wangu wa kushoto niko na mwanafunzi ambaye nitazungumza naye na pia nitafahamu ni yapi ambayo amejifunza katika madrasa hii, lakini pia ni kipi ambayo anaweza kutufunza kwa siku ya leo. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Jawadi.
Una muda gani tokea umekuja madrasa hii?
Na muda mchache.
Na muda mchache. Labda tokea ulivyokuja na sasa hivi tofauti ikoje?
Iko vizuri.
Iko vizuri. Ulivyokuja ni sawa na sasa hivi?
Hapana.
Ulivyokuja ilikuwaje?
Kwa sijui kitu.
Lakini sasa hivi?
Najua.
Basi kwa siku ya leo unaweza kutusomea nini?
Akaidi.
Aya, tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa leo naweza kuwasomea maimamu watukufu. Wa kwanza Ali bin Abi Talib alayhi salam, wa pili Hassan bin Ali alayhi salam, wa tatu Hussein bin Ali alayhi salam, wa nne Ali bin Hussein alayhi salam, wa tano Muhammad bin Ali alayhi salam, wa sita Jafar bin Muhammad alayhi salam, wa saba Musa bin Jafar alayhi salam, wa saba Muhammad bin Musa alayhi salam, wa nane Ali bin Muhammad alayhi salam, wa tisa Muhammad bin Ali alayhi salam, wa kumi Muhammad wa kumi Ali bin Muhammad alayhi salam, wa 11 Hassan bin Ali alayhi salam, 12 Muhammad bin Hassan alayhi salam. Al-Mahdi ajalallahu ta'ala faraja.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tumpongeze kwa kusema mashaallah jazakumullahu khaira. Kwa sauti, mbona mnampongeza kivivu? Mashaallah jazakallahu khaira. Hivyo ndo sawa kabisa. Ina mpendo mtazamaji, kama ambavyo ulikuwa huwajui maimamu 12, basi mtoto huyu ameweza kututajia maimamu 12. Natumai umeweza kujifunza kupitia mtoto huyu, lakini bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Salha.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Hadithi.
Aya, tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala barakatuh. Kwa leo nitasomea hadithi. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aktharun nasu matarju bihil jannah taqwallahu wa husnul khulqi.
Watu wengi kitakachowapeleka peponi ni uchamungu na ubora wa tabia nzuri.
Shukran sana mpendwa mtazamaji, ni mtoto huyu ametoka kutusomea hadithi. Hadithi yako imepokelewa na nani?
Mtume,
Imepokelewa na Mtume. Inatufundisha nini?
tufanye tabia njema.
Shukrani mpendwa mtazamaji, ametufundisha hadithi ambaye inatufunza kuwa tunapaswa kufanya tabia njema. Tumpongeze kwa kusema Masha Allah, jazakumullahu khaira. Shukran. Mpendwa mtazamaji, bado nazungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Rukia.
Kwa sauti.
Rukia.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Quran.
Aya, tusomee.
Alhamdulillahi ladhi tarudu samau wa sukanuha wa tarjuful ardhu wa umaruha wa tamujul biharu wa ma yasbahu kamaratiha. Ismi Rukia bint Harun, jina langu ni Rukia mtoto wa Harun. Ataalam fil madrasatul Haura, najifunza katika madrasa ya Haura. Ayuhal hadhiruna alkiram, wakaftu amamakum liakala lakum hadith. Watukufu mliohudhuria hapa, nimesimama mbele yenu ili someeni hadithi.
Tunaendelea kuzungumza na wanafunzi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Mariam.
Unaweza kutusomea nini kwa siku ya leo?
Hadithi.
Aya, tusomee.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kitoharifu. Man ahaba ayakuna aazun nasi faliyatakillahi, mwenye kutaka kuwa mtukufu katika watu basi na amche Mwenyezi Mungu. Waman ahaba ayakuna faliyatawakal ala Allahi, na mwenye kutaka kuwa mwenye nguvu zaidi katika watu basi na amtegemee Mwenyezi Mungu. Waman ahaba ayakuna aghna nasi faliyakun bima fi yadillahi au thaka minhu bima fi yadihi, na mwenye kutaka kuwa tajiri katika watu basi na utegemee uwezo wa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko uwezo wake. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze kwa sauti. Mashallah, jazakumullahu khaira. Shukran. Mpendwa mtazamaji, ameweza kutufundisha hadithi nzuri kabisa ambavyo umemtazama mtoto huyu kama ambavyo umeona ametusomea kwa uzuri kabisa. Niko na wanafunzi wengine katika madrasa hii na bado tunaendelea. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Amina.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Hadithi.
Aya, tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Man kala la ilaha illallahu dakhalal janna, mwenye kusema hakuna Mungu isipokuwa Allah ataingia peponi.
Shukran, shukran, mashallah, jazakumullahu khaira. Tumpongeze kwa sauti. Hadithi yako inatufundisha nini?
Kumcha Mwenyezi Mungu.
Kumcha Mwenyezi Mungu, eh? Aya basi, shukran. Mpendwa mtazamaji, tumefundishwa na mtoto wetu katika hadithi jinsi ya kumcha Mwenyezi Mungu. Bado nazungumza na wanafunzi katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Nimejifunza kusoma Qur'an na masomo mengine.
Na masomo mengine. Kwa siku ya leo unaweza kutusomea nini?
Qur'an.
Aya, tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا السراج وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا.
Mashaallah, tumpongeze. Mashaallah, jazakallahu khair. Ina mpendo mtazamaji, kama ambavyo umetoka kumtazama mtoto huyu ameweza kutusomea Qur'ani kwa uzuri kabisa, lakini bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi wengine katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa sauti.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Fatuma.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Akhlaki.
Kwa leo unaweza kutusomea nini?
Akhlaki.
Labda akhlaqi ni nini?
Tabia.
Aya, tusomee.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Na Mola wako mlezi ametuamrisha kuwa tusimwabudu yeyote isipokuwa yeye. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili tuwatendee wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahduhuma au kilahuma, na mmoja wao akifikia uzeeni au wote wawili nao wako kwako, fala takul lahuma uffin, na wala usiwaambie a, wala tanharhuma, na wala usiwakemee. Wakul lahuma qawlan karima, na useme nao kwa maneno mazuri. Wakhfidhu lahuma janaha dhulli minarrahma, na uwainushie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma. Wakul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme Mola wangu mlezi wahurumie wazazi wangu kama walivyonilea utotoni. Min adabil walidaini, katika adabu za wazazi wawili. Suila limamu Ridha alayhi salam, aliulizwa Imam Ridha alayhi salam, ma haqqul waladu ila walidaihi, ni ipi haki ya mtoto kwa wazazi wake? Qal, akasema fala takul lahuma ufin, na wala siwaambie a, wala tanharhuma, na wala siwakemee, wala yamshi baina yadaihima, na wala sitembee mbele yao, wala yajlisu kablahuma, na wala sikae kabla yao, wala yastasibu lahuma, na wala siwatukane. Akhiran, na mwisho, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kitoharifu. Nadharul waladu ila walidaihi hubban lahuma ibada, mtoto kuwaangalia wazazi wake kwa upendo na mapenzi ni ibada.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze. Mashaallah, jazakallahu khaira. Kwa sauti ameweza kutusomea vitu vizuri kabisa. Tumpongeze tena. Mashaallah, jazakallahu khaira. Aina mpendo mtazamaji, kama ambavyo ulikuwa hujui, mtoto huyu ameweza kutufahamisha, na kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, kupitia kipindi hiki cha madrasa utaweza kujifunza yale mengi, yale machache kati ya mengi ambayo ulikuwa haujafahamu. Basi unaweza kumfunza mwanao kupitia mtoto huyu. Lakini bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Nasir.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Hadith.
Leo unatusomea nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kitoharifu. Man sala na atainahu, na mwenye kutuomba sisi humpatia. Wa man istana aghnahu Allah, na kumwomba Mwenyezi Mungu humpatia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze kwa kusema Mashaallah, jazakallahu khair. Ena mpendo mtazamaji, ametoka kutusomea mtoto huyu kwa uzuri kabisa, lakini bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Yasmin.
Unaweza kutusomea nini kwa siku ya leo?
Sira.
Sira ni nini?
Siratul Masumin.
Siratul Masumin. Aya, tusomee.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Siratul Masumin alayhimus salam. Sira ya Masumin alayhimus salam. Al-awwalu, wa kwanza, annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwa Muhammad bin Abdullah, naye ni Muhammad bin Abdullah, khatamal anbiya wal mursalin, wa mwisho katika mitume ya Mwenyezi Mungu, wa sayyidil khalaiki ajmain, na bwana wa viumbe wote. Waliduhu Abdullah bin Abdul Muttalib, baba yake ni Abdullah bin Abdul Muttalib, min kabilati Bani Hashim, kutoka katika kabila la Bani Hashim. Walidatihi Amina binti Wahabi, mama yake ni Amina binti Wahabi, min kabilati Bani Zahara, kutoka katika kabila la Bani Zahara. Jadduhu Abdul Muttalib, babu yake ni Abdul Muttalib. Sheikh Bani Hashim, mzee kutoka katika kabila la Bani Hashim. Wa raisu hal mutahu, na rais anayetiiwa. Miladuhu, kuzaliwa kwake, ulida fi sabi ashara, amezaliwa tarehe ya 17 min shahari Rabiul Awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal.
Tumpongeze kwa kusema Mashaallah, jazakumullahu khaira. Mbona mmepoa? Na mkisoma mnatakiwa mchangamke hivyo hivyo, msipoe, sawa eh? Aina mpendo mtazamaji, mtoto huyu ametoka kutusomea historia ya bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kama ambavyo ulikuwa hujui, na mtoto huyu ameweza kutufunza. Bado naendelea kuzungumza na wanafunzi katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Halima.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Akida.
Umejifunza nini?
Akida.
Aqida. Unaweza kutusomea? Haya, tusomee.
Misingi ya dini ni mitano. At-tauhid,
Kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Al-Adil, uadilifu wa Mwenyezi Mungu. An-Nubuwa, kuamini mitume. Al-Imam, kuamini maimamu. Al-Maad, kuamini siku ya Kiyama. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze. Mashaallah, jazakumullahu khair. Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Saidi.
Unaweza kutusomea nini?
Hadithi.
Haya, tusomee. Simama.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, taadabu taabu, peaneni zawadi mpate kupendana.
Mashaallah, mashaallah. Tumpongeze. Mashaallah, jazakumullahu khair. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuwatazama watoto hawa katika madrasa hii ya Madrasatul Haura ambayo iko katika jiji la Arusha maeneo ya Komorombo, basi wameweza kutusomea vitu vizuri katika madrasa hii. Wanafunzi, nina maswali nataka niwaulize, mnaweza kunijibu? Mtanijibu eh? Nani ambaye anaweza kunisomea hadithi ya Mtume? Ambaye anaweza ananyoosha kidole, anasimama, anatusomea hadithi yoyote ya Mtume. Nani anaweza kutusomea? Nyoosha kidole. Si mmesema mnaweza kusoma hadithi? Haya, nisomeeni. Haya, tusomee kwa sauti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Qala, amesema, kalimatani, maneno mawili, hafifatani, ni mepesi sana, ila lisani, katika ulimi, thakilatani, na ni mazito sana, fil mizani, katika mizani, habibatani ila rahmani, yanampendeza sana Mwenyezi Mungu. Subhanallahi wa bihamdi, utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu. Subhanallahi alazim, na wa sifa njema za Mwenyezi Mungu. Wa hadha salam.
Mashaallah, mashaallah, jazakumullahu khaira. Tumpongeze. Mwingine ambaye anaweza kutusomea hadithi ya Bwana Mtume? Mwingine anaweza kutusomea? Haya, tusomee.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kitoharifu. Inna mathala ahla baiti fikum kamathali safinati Nuh marakibaha naja wa man ta'alfa anha gharika, hakika mfano wa watu wa nyumbani kwangu kwenu ninyi ni kama jahazi la Nabii Nuh, atakayelipanda ataokoka, atakayelikataa ataangamia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mashaallah, mashaallah, tumpongeze. Jazakumullahu khair. Mitume waliopewa vitabu ni wangapi? Nataka kila mmoja anyooshe kidole kama unajua, sawa eh? Kama unajua unanyoosha kidole, mimi nakuchagua, unatujibia, sawa eh? Haya, mitume waliopewa vitabu ni wangapi? Haya, tutajie ni wangapi?
Wako wanne.
Shukrani. Amepatia eh?
Taurati, Musa alayhi salam.
Tumpongeze. Mashaallah, jazakumullahu khair. Mwingine
Daudi.
Quran, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tumpongeze. Mashaallah, Allahu khair. Mwingine ambaye anaweza kututajia? Unarekebisha jibu lako? Haya, rekebisha.
Injili, Nabii Isa alayhi salam.
Haya, tumpongeze. Si wameisha eh? Nani kabaki? Wameisha. Haya, nitajieni ambaye bado.
Zaburi, Daudi alayhi salam.
Haya, jipongezeni wote kwa pamoja. Kwa sauti. Jipongezeni kwa sauti. Na mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, tutaweza kuzungumza na wanafunzi na utaweza kujifunza yale mengi ambayo ulikuwa hauyafahamu na yale ambayo ni ya msingi kupitia wanafunzi hawa. Mimi ni Latifa Muhammad nilokuongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati, lakini kwa siku ya leo katika madrasa hii, Madrasatul Haura, hatuna la ziada.
حبا وقال توزعت أشلائي للسائرين إلى الخلود مشاعلا، والظامئين لهم أسلت دمائي.